Gangana Info Channel. Subscribe now.
Ambayo unayo kabisa.
Ninayo hapa. Ikabidi tukaenda baraza la ardhi la wilaya kwenda kufungua shauri mwaka 2008, tukapewa land case namba 238. Tulipofika pale tukaendesha kesi ile, wakaitwa mashahidi kuja kutoa ushahidi, na sisi watoto tukaulizwa, nyinyi mnalifahamu vipi? Tukasema sisi tunafahamu kama ile eneo ni la mama yetu mzazi, kwa sababu hapo ndipo alipozaliwa, ndo kwenye makaburi yao ya asili ya baba yake na mama yake. Akasema sawa, tumeendelea na ile kesi, lakini hiyo kesi ilikuwa na changamoto. Kila baada ya miezi mitatu ndo tunakwenda. Tunapokwenda sisi upande wa pili wa manispaa hawaendi. Na hao manispaa hawakuleta mashahidi mpaka 2014 ndipo walipoleta mashahidi wa mwanzo kuja kuingia katika ile kesi. Namkumbuka kulikuwa mwanasheria mmoja anaitwa Mwambaje. Yeye akasema tunagombea ili shauri wakati sisi hatulifahamu. Kwa hiyo naomba tuende katika eneo la tukio. Kweli kesi iliahirishwa. Tukaja na mwanasheria yule mpaka baraza la kata Kitunda, akajitambulisha, akasaini kitabu cha wageni, tukatoka pale tukaenda mpaka Magole ilipo shule ya msingi, na kweli kalikuta lile eneo na ile mipaka ya shule ya msingi kaikuta iko pale pale. Kwa nini mnachogombea? Tukamwambia tunagombea ili eneo, tunapoingia mtu tunaambiwa na mwenyekiti wa kamati ya shule, tunaambiwa ili eneo sio la kwetu, wao wamepewa na manispaa. Hichi ndo tunachokipinga sisi. Akasema damu mmefungua kesi, acheni kesi ipate mkondo wake. Basi tukaendelea na ile kesi. 2016 ndo akaanza kuletwa mashahidi. Walioletwa mashahidi wakati huo ni wageni ambao ni wakulia.
Hao mashahidi wewe unawafahamu au ushakuwaona?
Nimeshawaona, lakini wengine si wafahamu kwa sababu ni wageni. Hilo eneo lilikuwa halikaliwi na watu, ilikuwa kama eneo la mashamba, lakini hao walioletwa ni wakulia.
Hilo eneo lina muda gani?
Hilo
Sasa hivi 2023 hii yaani mpaka sasa hivi ina muda gani?
lina karibuni zaidi ya miaka 20 katika mgogoro huu. Kwa sababu tangu 2004 mpaka inafika 2004 inayokuja ni miaka mingi sana.
Je, ukiacha hii ngazi ya wilaya, kitongoji, mlifika ngazi gani?
Tulifika mahakama kuu. Tulipokwenda mahakama kuu ikabidi liitishwe lile faili ambalo lilo tuhukumu kutoka baraza la ardhi la wilaya.
Na ulipoenda hapo mwisho wake
Mwisho wake lile faili halikupatikana, limepotea.
ikapotea.
Na mwanasheria aliyesimamia kesi hiyo alikwenda akalisoma 2019 kabla sisi hatujafungua kesi. Kwanza tulikwenda kwa Lukuvi, kwa Mheshimiwa Lukuvi Dodoma. Tukaenda tukamuona katibu wake, tukalalamika malalamiko yetu baada ya kutoka yale maamuzi yaliyotoka kusema sisi tumeshindwa kuthibitisha lile eneo sio la mamangu mzazi. Ndipo mama yangu akasema tunakwenda Dodoma tukamlilie Mheshimiwa Waziri ili tuone namna gani jinsi ya kutusaidia, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima, alafu sasa alipata ulemavu kutokana na nini? Alipata ajali ya gari, akapoteza baadhi ya viungo vyake vikawa havifanyi. Lakini kutokana na hiyo hali iliyokuwa, sisi tulijitahidi kwenda na mama Dodoma. Tukaenda, tulipokwenda kule tukakutana katibu wake Hasani, akasema nendeni kwa mkuu wa wilaya mkalitatue hili tatizo. Tumekwenda kwa mkuu wa wilaya Sofia Mjema, hakutupa ushirikiano ule wa kuridhisha. Alichokisema Sofia Mjema, anamwambia mama yangu, ukitaka bibi uandike barua ili upate uombe kipande. Ndipo familia akamwambia anaomba kipande kutoka katika eneo gani lingine au hilo? Si anataka eneo kwa kuwa ukishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo basi aombe tu, andike barua ya aombe ili tumkatie kipande apate kuishi. Mamangu akasema eneo la kwangu niombe kipande na kuwaje? Ndipo tulipoona usumbufu unakwenda, tumekwenda kwa mkurugenzi, tumeandika barua kwa mkurugenzi, lakini majibu hatukuyapata. Ikabidi tuondoke sasa, tunaenda mahakama 2020 ndio kufungua shauri Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha tumeendesha ile kesi, ndo baadaye Mgeyekwa akasema naombeni lile faili liletwe hapa ili lilomhukumu huyu bibi tuchanganue tuone, je, bibi anapataje haki yake. Lakini hatukupata ushirikiano wa hilo jalada kuletwa pale Mahakama Kuu. Mpaka inafika tarehe 2021 ile mwishoni mwezi wa 8 tulipata changamoto moja. Wakati tunatoka mahakamani, mwanasheria wa manispaa anamwambia bibi, anamwambia wewe bibi, wewe huwezi kupata ile eneo, kwanza umeshazeeka, hata ukilipata ile eneo utalifanyia nini? Bibi akasema mimi nina watoto wangu, nina watoto kuachiwa na marehemu. Sasa ukiniambia hivi mimi nitalifanyia nini? Kwani sina matumizi nalo? Kwani nimeshakufa? Basi sisi tukarudi nyumbani, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 8.
Tukapangiwa tena tarehe 9, tarehe 16 mwezi wa 9 turudi tena mahakamani. Tuliporudi nyumbani mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 bibi akafariki. Lakini hali ya kuwa na masikitiko.
Kwa hiyo mwenye kiwanja hayupo tena,
Mwenye kiwanja amefariki.
na hadi sasa mmefikia hatua gani?
Hadi sasa hakuna hatua tuliofikia. Baada ya ile majibu yaliyotoka, mimi ikabidi niombe barua ya kuteuliwa. Nikafanya hivyo katika mahakama jumuishi, nikateuliwa na kikao cha familia kimefanyika, nikateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. 2022 mwezi wa pili nikaanza kuingia kwenye kesi mpaka mwezi wa 5 yanatoka maamuzi. Sisi wameshindwa, jaji ameshindwa kutoa maamuzi kutokana na jarada halikupatikana. Kwa hiyo kesi yetu ndio ikawa imeishia hapo.
Kesi imeishia hapo, lakini nyie kama familia mmekaa kama kikao mkapata jibu gani ambalo mmeondoka nalo?
Sisi kama familia tumekaa kikao, tumeona kwanza uwezo kwenda kusema kufungua shauri kwa kweli hatuna tena. Isipokuwa sisi shauri uwezo wetu na maamuzi yetu tuliomba tuhangaike, tuombe viongozi wetu wa ngazi za juu watusaidie. Ikiwa Mama Samia analisikia hili, waziri wangu analisikia hili, mheshimiwa wangu Jerry Silaa yeye ndo waziri wa ardhi na yeye ndo mbunge wangu wa jimbo la Ukonga. Naomba Mheshimiwa Makonda, kwa sababu tunaona wenzetu wanatolewa changamoto zao wanatatuliwa, na sisi huu mgogoro ni wa muda mrefu, mgogoro si wa leo wala si wa jana. Huyo mwenye mgogoro wake amefariki. Je, na mimi msimamizi niliyobakia naweza nikafariki, ile mali ikawa imepotea hewani? Hakuna mtoto atakayeweza tena kusimama kuitafuta haki. Kwa hiyo naomba ikiwa Mheshimiwa Rais ananisikia na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, mimi ni mwananchi wao, ni mwana CCM mwenzi wao, naomba watusaidie kuipata haki yetu. Tumeshakuwa hali ya maisha, angalia nyumba ninayoishi mimi ina nyufa kila kona, kwa sababu ndio tulihangaika huko, tumepita tangu 2008 mpaka tumefika hivi sasa, ni wanasheria mbalimbali tumepita nao. Na hilo eneo lililovamiwa sasa hivi limetumika, limeenda kujengwa shule ya msingi, wakati wanajua lile eneo lina mgogoro ndani yake. Limejengwa shule ya sekondari inaitwa Magole, Magole B.
Au watu ambao walikuwa kama mashahidi au wakati kwenye ukabidhiwa ya ukabidhiano wa hiyo kiwanja walikuwepo, ni wapo hadi sasa hivi?
Waliokabidhiwa eneo heka 5 wapo.
Wapo. Anaitwa nani ambaye alikuwepo wakati bibi anakabidhi hiyo?
Anaitwa Ramadhani Kisoma, Kasimu Marozo na Mikeko amefariki, na mzee Juma Manda wote wamefariki.
Namba zao unazo ambao wanapatikana kama wapo hai?
Wapo wanaopatikana wako hai, na kuna mwingine, kuna mzee Silima lakini ni mzee na yuko Bupu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.